Sasa lingine ambalo ningependa kulisemea, niliwaahidi nitaongea kwa dakika 7, lakini ingawa tunatumia saa yangu, sawa eh? Muhimu sana kutumia saa yangu. Tukitumia saa nyingi nyingi tutauchanganya mkutano. Kuna saa zingine hapa zimeandikwa Kisukuma, zingine tena shida bure hapo. Au sio? Haya, lingine ambalo ningependa kulisemea leo ni swala la kuendeleza amani ya nchi yetu. Nyinyi mnajua kwamba nchi yetu imeendelea kuwa amani na tulivu toka ilipoasisiwa mwaka 64. Na imekuwa na amani na utulivu kwa sababu ya kazi kubwa iliyofanywa na wazee wetu waasisi kuanzia baba wa taifa Mwalimu Nyerere na wenzake mpaka sasa. Ambacho tunahusiwa kila siku ni kwamba usipoitaka amani, kama unakerwa sana na amani, maana yake unaalika vita. Uongo kweli? Ukikerwa na amani unaalika nini? Halafu sehemu ambayo watu wamechoshwa na upendo inapatikana nini? Una akili sana we dada. Inapatikana chuki. Ukikerwa sana na upendo inapatikana nini? Chuki. Na ukikerwa na ujenzi wa nchi kinapatikana nchi kugawanyika vipande vipande. Sasa niwaombe, kama kuna kitu kinachoharibu sana amani ya nchi ni watu kutotumia vizuri ndimi zao. Watu kutotumia vizuri ndimi zao. Na wakati mwingine kujisahau katika kuzungumza. Wako watu wa Chama cha Mapinduzi huwa wanajisahau. Kuna wakati unasema neno baada ya dakika 10 unasema hivi ilikuwaje mpaka nikasema vile. Ambacho tunaweza kuwaomba Watanzania ni kujitahidi kutojisahau, hasa katika maneno ambayo yanaweza kuhatarisha amani ya nchi. Wana CCM lazima wachague maneno wanayoyatumia. Lakini pia ndugu zetu wa vyama vingine lazima wachague maneno wanayoyatumia. Kwa sababu mwisho wa siku sisi na wao tunajenga nchi moja inaitwa Tanzania, ambayo wote tuna wajibu wa kuipenda na kuitumikia kwa nguvu zetu zote. Lakini pia hakuna taifa lisilo na utamaduni. Hakuna taifa lisilo na utamaduni. Hakuna taifa lisilo na maadili. Taifa likikubali kuacha utamaduni wake, taifa likikubali kuacha maadili yake, maana yake ni kwamba limeamua kuwa taifa mfu. Tuna mifano ya watu wengi ambao walipuuza maadili yao. Ukishafika mahala ukapuuza wazee, usitambue mchango wao katika taifa, ukaacha kuwaheshimu. Ukifika mahala ukimwona mama na mtoto mdogo usimpishe kiti wakati unaona kabisa anachoshwa na mtoto aliyoko mgongoni. Ni sehemu ya maadili yetu. Haya ni mambo ya kuyazingatia katika maisha, yanajenga taifa imara. Heshima ya mkubwa kwa mdogo, watu wazima kutambua kwamba wana wajibu kwa watoto, kila mtu mzima kujua watoto wote katika taifa hili ana wajibu nao kama watoto wake. Unapoanza kusahau nafasi yako kwa watoto wenzako, ndipo matukio ya ajabu yanapoanza kutokea kwenye taifa. Lazima kila Mtanzania, mtoto yoyote anayepita mbele yako, umuone kama mtoto wako na umpende kama mtoto wako. Ndio maana nitumie pia nafasi hii kumpongeza sana mkuu wa mkoa wa Geita. Nimeambiwa alianzisha kampeni maalum ya kukomesha vitendo vya ukatili katika eneo letu. Kuna mambo mengine ya kikatili hayana hata sababu. Maana kuna watu wanaamini kila kitu katika ushirikina. Ili upate kazi nzuri lazima uende kwa babu wa mchawi. Ili upate madini mengi lazima uue katoto. Ili ufanye nini lazima uumize mtu. Haiwezi kuwa hivyo. Madini hayo yalikuwepo kabla babu yako hajazaliwa, hayawezi yakaletwa na damu ya mtu mwingine. Kwa ni lazima watu wote tushirikiane na mkuu wa mkoa kuhakikisha kwamba matendo ya kikatili dhidi ama ya watoto ama watu wenye ulemavu yanapigwa vita kwa nguvu zetu zote. Kila mtu atafakari kwamba Mungu alipokuumba wewe si mlemavu hakumaanisha kwamba wewe ndio bora kuliko wengine, ila aliamua tu kukupendelea. Sasa upendeleo ule aliotupa Mungu usifanye tuwanyanyase ambao hawakupata upendeleo tuliopata sisi. Kwa hiyo nawaombeni tuwapende watu wenye ulemavu.
Tuwahudumie watu wenye ulemavu, tushirikiane na watu wenye ulemavu, tuwapende watoto wetu, tuwahudumie watoto wetu, na tufanye watoto wajue kwamba kila mzazi katika taifa hili ana mapenzi nao, na hivyo ndivyo ambavyo tutajenga taifa imara na taifa ambalo kila mtu atatamani kulitumikia. Mkuu wa mkoa amenipa taarifa ya wachimbaji wadogo waliopata leseni ambao kwa ujumla ni zaidi ya 2000. Na hii ni matokeo ya agizo la Mheshimiwa Rais. Na kiwango cha madini ya dhahabu ambayo yameuzwa kwa siku za karibuni, ambao mkuu wa mkoa amesema karibu tani 4000 au kilo 4000 nadhani. Lakini niseme kwa vyovyote vile wale wachimbaji wadogo wametoka katika eneo la watu maskini. Kwa hiyo nitoe wito kwa mkuu wa mkoa na serikali, kasi ya kuinua wafanyabiashara wadogo, kasi ya kuinua wachimbaji wadogo iimarishwe, ili kadri siku zinavyokwenda tuje tuwe na Geita ambayo ni tofauti na Geita ya sasa. Kasi ya maendeleo iendelee kupaa kama inavyofanya sasa. Watu wote waliofika Geita miaka 10 iliyopita wakija leo wanaiona tofauti, wanaona kazi kubwa iliyofanyika. Basi tuendelee kuienzi kazi hiyo iliyofanyika ili iendelee kufanyika siku hadi siku.
Habari ya mjini ni Chekecha Mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku. Shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.